Leo nataka tutembee pamoja mimi na wewe kutoka Dar es Salaam mpaka site nilipopelekwa. Hapa nimeona tairi lilivyokuwa linatua likatoa moto, nikapenda, sasa ngoja ni rekodi afu niwaoneshe washikaji huku mtandaoni. Nimepanda Panga Boy nikielekea site. Basi nilifurahi tu kuona tairi la ndege likituaga kwenye barabara yake linatoa cheche kidogo. Tulitua uwanja wa taifa wa uwanja wa Zanzibar, baadaye tukaruka tukaja kutua uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro. From there nikaenda hotelini. Hapa ndo hotelini. Hoteli ambayo client amekuwa very kind kuni provide na service kama hii. Amenipeleka Arusha, nimefika hapa hotelini, najiandaa sasa kesho asubuhi niweze kuelekea site. Hapa ndo sehemu nilikuwa naangalia nasema wow, this is beautiful place. Kwa hiyo natakiwa niwahi asubuhi, ndo hii kafika. Tuko kwenye convoy tunaelekea site. It was a good day, tumetembea vizuri kabisa. Kitu tunachoenda kukifanya site ni reconnaissance survey na kugundua mipaka ya site, kugundua majirani wanaomzunguka, kugundua service ambazo zinaweza kupatikana pale site, lakini kuwa na idea unaenda kufanya kitu gani ili kuweza kumeet environmental requirements za pale site. And the site was just marvelous. Tuko hapa tunaangalia view ya Lake Manyara. Hapa chini kule unakokuona ni mto wa Mbu. Majirani wanaotuzunguka kuna Serena Hotels na some other hotels ambazo na zenyewe zina view kama hii ya kuangalia Lake Manyara. Very very beautiful place. Kwa hiyo nikasema wow, hapa ndo site ya client ilivyo. Nilikuwa na mwenyeji wangu mmoja hapa, Mzee Musa, akawa ananielekeza detail by detail what is there. Nasema kweli bwana, hapa sasa kinachotakiwa kufanyika ni design. Nilikuwa na cover everything, tunasema square meter by square meter, sikuacha hata tone la kitu. Kwa hiyo nilikuwa naye namuuliza maswali as much as possible niweze kuelewa vizuri eneo, kwa sababu yeye ndo alihusika hata katika kulinunua ile eneo, analifahamu vilivyo, anajua mipaka yake, anajua beacon ziko wapi. Kwa lazima nimuulize vizuri, nimuelewe wapi ni wapi, kipi ni kipi, then I take notes na ndo maana ya kufika site na kutake a survey. Very important step. Mwisho wa siku nilivyokuja kulikagua, hii ndo view ambayo utakuwa unaipata, na tunaenda kutengeneza kitu fulani hapa ambacho kusema kweli kitakuwa ni cha kipekee sana. Hata mimi mwenyewe natamani kukiona kikitokea. So hii ndo story fupi ambayo nitaka tutembee na wewe. Baada ya hapo tukarudi zetu mjini. It was a beautiful trip, na nawakaribisha sana Swahili Builders.